Wanawake ninyi ni wadau muhimu sana kwenye swala hili la uvuvi wa pweza, lakini muhimu sana kwenye swala la uvunaji na ustawishaji wa mwani. Sasa sijajua wamewaorganize kwenye vikundi au kwenye ushirika au namna gani, lakini kwa namna mnavyoendesha kwa pweza, taarifa nilizo nazo ni kwamba mmeweza pia kuongeza pato la kila mvuvi. Sasa kama pato la mvuvi limeongezeka na wanaohusika kwenye uvuvi huu ni wanawake, tunajua pesa hiyo iliyoongezeka itaenda moja kwa moja kwenye familia. Kwa mchango wa utaratibu huu wa mfumo huu wa ufuatiliaji utazisaidia sana familia zetu zilizoko kwenye maeneo walikopweza kwa kuongeza kipato chao, lakini kwa kuboresha maisha yao kwa kutumia kipato kile mnachokipata. Niendelee kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa wadau wetu SALT na FW, kuna SALT, kuna USAID, SALT, FW na AFO na AFO na Mwambao pia, kuna pia wanaitwa Mwambao. Niendelee kuwashukuru sana sana USAID kwa kutupa fedha na SALT na ni watekelezaji, SALT ni watekelezaji, lakini niwapongeze sana AFO pia kwa sababu wao ni Watanzania, wamejiorganize pamoja na wakaomba kufanya hiyo kazi kwa niaba ya SALT.
SALT na Fishwise tumewaiteni kwenye kongamano hili kwa sababu moja kubwa, kwamba nchi yetu inaweza kuwa na uvuvi endelevu wenye manufaa ya kiuchumi, wenye manufaa ya kijamii, lakini vile vile ya kimazingira, iwapo kwa pamoja sote tutashirikiana katika kutoa mawazo, kupanga na kutekeleza mikakati mbalimbali itokanayo na mazungumzo ambayo tunakuwa tunafanya na hatimaye yatatufikisha katika lengo ambalo tunalitaka katika uvuvi wetu. Mabibi na mabwana, kwa hiyo kwa siku ya leo hapa tumekusanyika ili tuweze kushirikiana katika kupeana mawazo na tupange mkakati ili utakaotuwezesha katika swala zima la usimamizi mzuri wa mavuvi ya pweza, lakini vile vile matumizi ya kielektroniki ya ufuatiliaji ya mwenendo wa pweza. Lakini vile vile itatusaidia kuweza kufahamu zaidi swala zima la mnyororo wa thamani umekaaje na tunawezaje kuuboresha. Kwa hivyo lengo la kuwa na mfumo kama huu wa kuwaleta wadau mbalimbali ili kuwezesha kuunda mkakati huu unaonyesha namna gani ambavyo tunajali na kuthamini ushirikiano wa pamoja katika kufanikiwa. Mheshimiwa Waziri, mabibi na mabwana, nahisi wadau wengi watakuwa wanajiuliza kulikoni tunakaribisha na Aquafarms, yani AFO. Aquafarms ni shirika lisilokuwa la serikali ambalo lilianzishwa mwaka 2017, na wakati huo mimi nilikuwa mwanafunzi pamoja na wenzangu ambao tulianzisha shirika hili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mpaka sasa linaendeshwa na kusimamiwa na vijana kama mimi, na tunajishughulisha kwa kuziwezesha jamii za pwani katika kusimamia rasilimali za mito, maziwa pamoja na bahari kwa manufaa ya kwao wenyewe, lakini vile vile kwa manufaa mapana ya taifa letu. AFO ilipata hii kazi ya kuandaa mkakati wa ufuatiliaji wa kielektroniki wa uvuvi wa pweza Kilwa kwa kupitia zabuni iliyotangazwa wazi na SALT mwaka 2021, na tangu kipindi hicho tumefanya mambo yafuatayo. Ya kwanza kabisa, tulifanya shughuli ya kwanza ya kutambua wadau wahusika katika mnyororo wa thamani wa pweza na namna gani wanaweza kushiriki katika uundaji wa mkakati huu. Pili, tukafanya tathmini ya hali ya ufuatiliaji.
Wadau watakuja vizuri kuanzia kule chini ambapo kwamba wapo wavuvi.
Nategemea wanaweza wakaleta matokeo mazuri, kwa sababu mvuvi ni chanzo cha uendelezaji wa vitu vingine, na mvuvi ndio chanzo kabisa cha uchumi wa watu wengine. Mimi mwenyewe nilianza kuvua, nikatoka kwenye kuvua, nikaamua kuwa mchuuzi, na kwa mfano kama sasa bado ni mchuuzi. Kwa hiyo nasema tu kutoka hali hiyo mpaka sasa naona wamenichukua vizuri.
Kama teknolojia itakuwa ni mzuri, inaweza ikatusaidia. Kama inakuwa ni mbaya, inaweza haitusaidii kwa vile bado hatujaiona.
Labda kwenye zao la pweza mnaiona shida kubwa ambayo mnaipata, changamoto ni nini?
Changamoto ni matajiri. Mimi naweza nikakusanya pweza nikanunua kwa bei, baadaye nikapeleka sehemu nikauza kwa bei ya chini.